Siku kadhaa zilizopita nilikuambia kuhusiana na ujio wa ngoma mpya kutoka kwa Rhymes of Magic Attraction Roma, ngoma ambayo inajulikana kama Mama Abdul. Lakini bana, ngoma sio ya Roma tu, ngoma ni ya Rostam, kwa maana ya Roma pamoja na Stamina. Sasa bana, kupitia Instagram ya kwake Roma amefanikiwa kutuonyesha video fulani hivi ya AI, imetengenezwa kwa mfumo wa AI, lakini inaonyesha kabisa mazingira halisi ya ngoma ambayo anakwenda kuiachia ambayo inajulikana kama Mama Abdul. Kwanza picha linaanza bana, tunaiona video fulani hivi ambayo inaonyesha mazingira fulani hivi ya kijijini, alafu Roma anatokea pale na kanzu yake nyeupe, anaenda kama kuchukua simu kwenye kibanda fulani hivi cha kupiga simu, na anapiga simu moja kwa moja kuelekea mjini, na hii ni simu ambayo inaenda moja kwa moja kwa Mama Abdul ambaye kwa muonekano wa hii video ya AI ni Mama Samia, nisipindishe maneno au sio bana, yupo ofisini na of course mtu mkubwa ambaye yupo ofisini sasa hivi ambaye anashikilia ofisi kubwa kabisa Tanzania ni Mama Samia, si ndio? Lakini sasa kabla ya Roma kupiga bende ama kupiga simu hiyo, kunaonekana kama kuna jamaa anachimba kishimo kwenye mlima fulani, alafu anapandisha bendera ambayo imeandikwa kwamba no reforms no elections, si ndio? Moja kati ya hashtag ambayo ilikuwa ikizunguka na bado inazunguka sana kule Tanzania kwa watu ambao wanahisi kwamba uchaguzi wa mwaka huu haujakaa vizuri mpaka kufanyike reforms fulani hivi ili uchaguzi uendelee. Sasa bana, anaipokea simu mtu fulani hivi ambaye ana muonekano fulani hivi wa mwanamke fulani hivi mwenye stara, yupo ofisini na anapokea simu kwa kusema kwamba hujambo mwanangu. Na kama unakumbuka nyuma pia Roma na Stamina pia wana ngoma ambayo inajulikana kama hujambo mwanangu. Kama hujaisikiliza basi nenda kaisikiliza, alafu utakuwa kwenye nafasi nzuri kuweza kuunganisha matukio. Sasa Roma baada ya kupiga simu hiyo, simu inapokelewa, lakini pembeni tunaona bana kuna mwamba fulani hivi katokea na t-shirt yake ya kijani na imeandikwa pale Oktoba tunatiki. Sasa huyu hapa ni Stamina bwana. Ehe, sasa inaonekana kabisa kwamba Stamina yupo upande wa serikali, anakwenda kutiki mwezi wa 10, lakini upande wa Roma bana ni kama ana yake ya kuyasema, anataka kutema nyongo fulani hivi. Sasa nilikwambia kwamba kila Roma akiachianga ngoma huwa achii ngoma tu, anaachia ngoma ambayo lazima ina elements fulani hivi za kiharakati ndani yake, na hii ni moja kati ya ngoma ambayo inatazamiwa kuwa ama inakwenda kuwa ngoma fulani hivi ya kiharakati. Sasa hatujajua nini kikubwa ambacho Stamina kakizungumza na nini ambacho Roma kakizungumza humu ndani, lakini it's so official kwamba it's a comeback ya wasanii wawili, yani Rostam is back. Sasa kila mmoja anasubiria kujua, lakini kwa muda huu hapa inabidi kwanza uendelee kufuatilizia tu hii video ya AI ambayo Roma kaiachia, na kuna uwezekano tukakutana vitu vingi sana. Nitapata fursa kwenda kuchambulia ngoma pindi tu itakapotoka, na nadhani kwamba tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kujua nini kikubwa ambacho Roma anataka kusema kupitia ngoma hii hapa ambayo inajulikana kama Mama Abdul. Sasa lakini pia kwenye video hii hapa Abdul ambaye amekusudiwa inaonekana kabisa kwamba ni Stamina. Yaani kama Stamina anaisupport serikali basi ina maana kwamba yeye anamkubali mama. Sasa yeye anakuja kuwa Mama Abdul mwenyewe, ama yeye ndiye anakuja kuwa Abdul mwenyewe, alafu sasa mama ambaye amepokea simu ndio Mama Abdul. Sasa yani kuna creativity ya kutosha sana kwenye video hii hapa, lakini kikubwa tunangoja video itoke alafu tuone nini kikubwa ambacho kiko humo ndani.